Mary Biketi, the founder of Mary Biketi Foundation. Now, my foundation is all about giving back to the community, and I'm surprised. I've been here, this is my third time. The first time I was here, I met the women, wazee. So I thought, let me do something for the youth. Alafu inafanyika. We're in our program, then goons come in, tunaanza kuibiwa, kupigwa, gari imevunjwa, security ameumizwa, and many other things. Watu wamepoteza simu, vibeti, pesa. It is so wrong. We are not in any political party. We just want to help each other. We are empowering women, youths, and the vulnerables. So I am so sad. I'm annoyed. I don't know who can do this, because yule anafanya hivi, una watoto, uwe mwanamke ama mwanamume, you have kids. So you using other people vibaya kuwapatia pombe ama bangi na masilaha kuumiza watu wengine, it's not right. So I'm not in any political party. Sijasema nataka kiti gani, I'm just helping people. So whatever has happened today,
We are women who are empowered. We are women who will want to give back to the society. We are women who have dreams from where we come from, and we left our homes to change our homes. Sisi kama foundation tulikuja huku Kitale tukasema tumepotea sana, but sisi wazaliwa wa huku, sisi wote unatuona hapa, sisi wazaliwa huku. Ongea kama mzaliwa wa Trans Nzoia, amezaliwa huku, amesoma huku, anakaa huku na atazidi kukaa huku. Kitu kimefanyika leo kibaya sana. Tulifikiria sisi wana Trans Nzoia we are cosmopolitan, we have Wakale, we have Luhyas, we have Sabaot, like we are a town that hosts every tribe. And why I say this is nakumbuka wakati wa post election ijawahi fanyika violence hapa Trans Nzoia. So I am wondering, it has saddened me a lot, like we are there, tuko na foundation yetu, we have a foundation, a foundation that wants to empower women, a foundation that is there to empower youth, a foundation that is there to give back to the society, and all can attest that we have been giving back to the society and we will continue giving to the society. But what has happened today haijakuwa sawa kama kijiji, kama Trans Nzoia, kama county, Kenya mzima, kama nini, haijakuwa sawa na hatufurahii na hatuwezi furahia. Tumekuja kusaidia wale hawajiwezi, lakini tunapoanza kufukuzwa as early as this, we are wondering what is happening. We are very worried. Saizi baridi inatupiga, lakini tunasikia vibaya. Tumekata maneno, tulikuwa tunatafuta ambassadors. We were looking for our ambassadors wa Mary Biketi Foundation wa kutusimamia kama face of Mary Biketi Foundation. Hata hatukukuwa tumemaliza hiyo mkutano, the goons were already there. So we were wondering who was sponsoring those goons on.